Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, naitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Gospel Assemblies of God nchini Tanzania na kwingine kote. Nikusalimu Jumamosi ya leo ya tarehe 14 kwa kuwaombea wale, kuombea wakati mzuri, mapumziko mazuri maana yake, pamoja na familia na ndugu na jamaa, mapumziko ya wiki yaliyo mazuri, tulivu na yenye baraka za Mungu. Jumamosi mwanana yenye upepo unaoashiria upendo wa Mungu Baba uliofunika maisha yetu. Kokote uliko, mapumziko, kama umepumzika nyumbani au popote pale, na kuombea amani ya moyo, utulivu. Mungu aibariki Jumamosi ya leo ya tarehe 14 iwe Jumamosi tulivu iliyo mwanana. Wanaokwenda kwenye vikao vya maharusi, send off na kadhalika, Mungu awatangulie. Wanaofunga harusi Jumamosi ya leo kokote mliko, nawatakia maisha mema na marefu. Mungu awape watoto wa kike na wa kiume. Mungu abariki malango ya familia yako. Nilisema jana Ijumaa kwenye ibada ya maombezi ya jana bila aibu, kwa sababu watu wanafikiri vitu vizuri ni anasa, ni shetani, lakini vitu vizuri ni vya Mungu mwenyewe. Mungu anataka watu wake tuwe na vitu vizuri, lakini kwa halali, tusiibe, tusidhulumu, tusipende vitu vya halali vije kwetu, vizuri vije kwetu kwa njia haramu, chafu, rushwa, wizi, utapeli, uongo. Vitu vizuri vije kwako kwa njia halali, kwa maana umeajiriwa mahala, basi pitia mshahara wako huo huo, na usitosheke na mshahara tu, jiongeze. Kama ni mama nyumbani, kuna kaeneo, fuga kuku, fuga bata, fuga sungula. Haya maisha bila kujiongeza huwaga magumu. Unajua zamani miaka ya 80 ilikuwa Jumamosi ni siku ya kazi, lakini ilikuwa nusu siku. Alipokuja uongozi wa serikali ya awamu ya pili ya mzee Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, serikali ya ndugu Mwinyi ikasema tuachie Jumamosi wananchi wabaki nyumbani ili waitumie kujiongezea kipato. Kabla ya uongozi huo wa Mwinyi, Jumamosi ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo maisha ni kujiongeza. Ili upate vitu vizuri lazima uwe mtu wa kujiongeza. Unafuga pale kabanda kidogo kakuku, unaweka banda la sungura. Sungura hawahitaji eneo kubwa, eneo tu dogo, unaweza kufuga sungura mpaka 100. Sasa hivi kwa sababu zile ile wanasema nini? Wanasema yani hizi watu wamehamasishwa siku hizi kuacha kula nyama hizi, wanasema nyama nyekundu kwa sababu zina ugonjwa, za ng'ombe, za nini, za mbuzi. Kwa tule nyama zile za sungura, kuku, samaki hazina sumu. Kwa hiyo biashara ya sungura imeanza kukua.
Kwa hiyo unaweka pale sungura wako. Natoa tu mfano, sungura kwa mfano, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukijiongezea kipato hivyo na Mungu akiweka mkono wake, baraka zake, unaenda kule, Mungu anasema nitawapeni mambo mazuri ya dunia. Kitabu cha Isaya Mungu anasema mkitii na kubali nitawapeni mambo mazuri ya dunia. Aliposema mtakula mema ya nchi, nitawapeni mambo mazuri ya dunia. Kitii mkakubali, nitawakabidhi mazuri ya dunia. Mazuri ya dunia ni furniture nzuri za gharama, zenye nakshi nzuri, simu nzuri. Na mimi MZEE wa Upako bila aibu na kuombea unanitazama Jumamosi ya leo kwenye mitandao ya kijamii au redioni City FM au katika TV, na kuombea Mungu akupe vitu vizuri, akujalie kuwa na vitu vizuri, gari zuri, nyumba nzuri, ndoa nzuri, marafiki wazuri, majirani wazuri. Hata kama wewe ni mwenyekiti unakaa mtaa sio wa Chang'ombe, hata mwenyekiti wako wa mtaa awe mzuri. Katibu tarafa wenu awe mzuri, katibu kata awe mzuri, anasikiliza wananchi. Unakuwa na mtu asekeza mtaa hana fitina, hana roho mbaya. Basi Mungu awapeni viongozi wazuri wa mitaa, wajumbe nyumba kumi kumi, Mungu akupe wazuri. Kama ni mwalimu, Mungu akupe wanafunzi wazuri. Kama umgonjwa, ukienda Temeke, ukienda Bugando, KCMC, ukienda Makandana kule kwetu Tukuyu, ukienda Iringa pale hospitali yetu ya Miomboni pale, kutana na madaktari na manesi wazuri. Ndio dua yangu na sala yangu. Mungu awajalie uzuri wa dunia. Uzuri wa dunia. Uzuri wa dunia huu Mungu aliumba kwa ajili ya binadamu, si kwa ajili ya shetani. Haituumbia sisi. Haya magari ni Mungu aliumba. Kwa njia gani aliweka akili ndani ya binadamu Mungu? Huyo akili ya Mjapani ya kutengeneza Toyota ni Mungu aliiweka. Hiyo akili ya Marekani ya kutengeneza Accelerator, Ford Z new model za Kimarekani zile ni Mungu aliweka. Vitu vyote hivi Mungu ameumba kwa uwakilishi wa binadamu. Binadamu alimwakilisha yeye. Lakini vyote vinaumbwa kwa ajili ya binadamu. Yanayotokea mengine ni mapungufu ya binadamu, ajali barabarani. Maana kuna wakati mwingine magari yanatuua, yanatukata miguu, yanatujeruhi. Sasa hayo ni mambo ya ubinadamu. Na stop kidogo afu naendelea. Kwa hiyo nasema na kuombea vitu vizuri. Ndio maana ibada kama ya kesho, miongoni mwa mambo nitakayoomba bila aibu. Najua hii kuombea vitu vizuri watu wataelewa, huyu anaomba vitu hivi, dunia si nzuri. Mimi naomba Mungu akupe vitu vizuri, watoto ukizaa wazuri. Yeah. Andiko nasema Daudi alikuwa mzuri wa sura. Biblia haifichi. Inasema Raheli alikuwa binti wa mzee Labani mzuri wa sura. Lakini Biblia inasema Lea alikuwa binti wa mzee Labani, alikuwa mbaya, alikuwa na sura mbaya. Biblia inasema wazi kabisa. Yeah. Anasema Yusufu alikuwa na sura nzuri. Basi ukizaa watoto, uzae watoto wazuri. Mungu anisamee. Uzae watoto wazuri. Ndio Biblia. Yeah. Hata wewe binti yangu ukishika mimba, Mungu nisaidie, nizae mtoto mzuri, amfana baba yake au na babu yake. Mungu nisaidie, nisaidie jina la Yesu. Nakemea sura mbaya, sura mbaya Bwana, nywele mbaya, macho mabaya, midomo mibaya, nakemea kwa Yesu. Mwanangu huyu huko umeshika tumbo, aumbike vizuri, aumbike vizuri katika jina la Yesu. Kile kivuli cha uchawi, maana wachawi wao wanapokuwa na ujauzito, nakuja jini yenye sura mbaya linaachilia kivuli chake, mtoto anakuwa chini ya ile nguvu za kijini, anatoka na ile sura la ajabu. Wewe fuatilia, utaona majambazi wote wanakuwa na misura mibaya. Kwa kuna watu wengine wamezaliwa majambazi, Tuwe kwenye matumbo ya mazao. Shetani moja likatili likaa kwenye kifua, kwenye kivuli chake kile. Ipo, sikwambii porojo. Ile majini mabaya yanakaa. Wewe unaona mtu anazaa watoto wote wanafanana wale hivi. Unasali kabisa, unaombea mtoto wako. Kuna watu wanarogwa toka tumboni kama mama zao. Wewe fuatilia watu wote ambao ni majambazi, 80% wana misura ya ukatili. Wana misura ya ukatili, usura ya ukatili. Ni wachache wenye sura za huruma, maana mtu alivyo nje ndivyo alivyo ndani. Wanakuwa katili. Kwa unakemea, kwa unakuombea pia uzae watoto wazuri. Wazuri wa tabia, wazuri wa sura, wazuri wa moyo, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea. Katika jina la Yesu aliye hai nasema pokea. Kwa hiyo Jumamosi ya leo iwe Jumamosi nzuri, yenye utulivu, yenye furaha tele. Katika jina la Yesu nakuombea Mungu akupe watoto wazuri. Kama kazi, kazi nzuri. Kiongozi wako wa kazi, bosi wako wa kazi, awe bosi mwenye moyo mzuri, anayejua kulea walio chini yake. Vijana wale wadogo wa miaka 27, 28 waliotoka shule wanajifunza kazi, walelewe na bosi mwenye mkono mzuri. Maana ukipata bosi mbaya analea vijana wale mkatili, anawaharibu kisaikolojia, na hawa wakiwa wakubwa watalipa kisasi kwa wengine. Kwa mfano hii zana ambao watu wanafikiri ni sifa, au ina madhara. Ina madhara kuwa na kiongozi ambaye, kwa mfano kule Kenya, miongoni mwa propaganda za kisiasa ambao Ruto yule anazitumia, yule makamu wa rais, kumlalua Raila na Uhuru Kenyatta. Katika maneno yake ya propaganda anasema hawa hawajui shida, wamezaliwa Ikulu hawa. Tangu mdogo Raila anashinda anakula boflo, ananunua chakula supermarket tangu mdogo, babake alikuwa makamu wa rais. Haya mambo ya Warubarusi hawajui, hawaziki, hawajakaa jua kali. Sasa hiyo inawezekana mtu akishakuwa tangu utoto hajawahi kuona tabu, babake alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa waziri, alikuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania, alikuwa mkulima mkubwa. Ni ngumu sana kuguswa na watu wenye shida, maana hajawahi kupitia. Lakini mtu ambaye ameshinda njaa, ukimwambia bwana njaa inaniuma, anakuelewa. Mtu ambaye alikwenda shuleni kwa miguu kilomita 15, ukiwaambia tabu ya wanafunzi wanapata shida, usafiri mbali, hawana chakula cha mchana, anakuelewa. Ndio faida yake mojawapo. Lakini mara nyingi watu ambao wamekulia maisha ya ziki, kama mtawachunga wakiwa wakubwa wakapata madaraka, nafasi, huo wanalipa kisasi. Mimi mwenyewe ni muwango wa maisha ya babu yangu. Babu yangu Thomas Mwasandube, Mwantembe wa Misheni Mwakaleli. Kuna mwaka babangu alikuwa na hela, lakini ukiishiwa viatu unatoka pale nyumbani pale kwenda kule Gangilonga kusoma shule, una baba viatu vimeisha, natembea kwa mguu kwa nyayo, anasema tembea hivyo. Babangu mimi alikufa hata kiatu hana. Sio kwamba baba hana hela, ana sio shida. Sasa babake Thomas alikufa hajawahi kuvaa kiatu. Kwa hiyo baba alikuwa haguswi na sisi watoto wake kwenda kwa mguu kule kwa viatu kule. Lakini mimi unaona nini baba, sio mbaya na hela, analipa kisasi. Ni muhanga huyo, saikolojia yake sio nzuri. Na hivyo hivyo watu ambao wanasema mimi nimezaliwa maskini, nimetoka katika familia maskini, katika shida, leo umempa uongozi, huo unalipa kisasi wale. Na utafuatilia watu wote ambao wametoka familia maskini baada ya wakaja kufanikiwa ukubwani, matajiri wanawachukia sana. Wakiona matajiri hivi, sawa, walikuwa wananyanyasa. Ndio unasikia wanasema vile wale. Kwa mimi nakuombea upate kiongozi mzuri ambaye atawalea vijana vizuri. Wale vijana baadaye kuja kuwa viongozi watakuwa hana uchungu rohoni. Wakilelewa na kiongozi ambaye hapendi watu, anakuita kikatili, anakuagiza kikatili, jambo dogo ukikosea na kufokea, wewe pumbavu, wewe mjinga, wewe mpumbavu, mjinga.
Si dali kuajiri wewe, si umesoma wapi wewe? Toka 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 ofisini kwangu. Huyu kijana anafikia miaka 28, 30, 40, 50, anakuja kuwa mkubwa, naye ataanza kufanya vile kwa viungo kwa watu ambao anawaongoza. Kwa hiyo nawaombea vijana, mnapokwenda kutafuta ajira, Mungu awapeni viongozi wazuri, mameneja wazuri, wakurugenzi wazuri, mabosi wazuri ambao wana mkono wa kulea watu. Wanawaandaa wakurugenzi wa miaka 5, 7, 20, 50 ijayo, wenye moyo wa kupenda watu, wenye moyo wa kujali watu. Ehe. In short, na kuombea Mungu akupe mambo mazuri. Mungu akujengee mazingira mazuri. Pokea katika jina la Yesu kwa makofi kabisa kabisa. Kwa makofi, pokea katika jina la Yesu. Kwa makofi kabisa kabisa. Kwa makofi. Pokea kwa makofi. Gari nzuri, nyumba nzuri, watoto wazuri, familia nzuri, mwalimu wa shule mzuri, daktari mzuri, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Lakini sio tu watu wengine wao wazuri kwako, lakini wewe mbaya kwa watu. Lile ambalo hutaki wewe kutendewa, usitendee wengine. Upandacho ndicho unavuna. Unaweza kwa Mungu akupe watu wazuri, lakini wewe mtu mbaya. Kwa hiyo anza wewe kuwa mtu mzuri kwa watu wengine, na Mungu atakusaidia. Nasema pokea mambo mazuri kwa makofi. Kwa makofi ya sauti kabisa kabisa. Sauti ya makofi. Wewe unanisikia, piga makofi hapo hapo unanitazama kwenye mitandao au redioni, kwa makofi kabisa kabisa. Asante, asante. Sasa kitabu cha Hesabu, Musa aliandika vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Torati. Torati 14 inasema, mkutano wote wa Israeli wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote, Biblia inasema mkutano wote wa Israeli 14, Hesabu 14, nasoma katika jina la Yesu. Mkutano wote wa Israeli wakapaa sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa, yani kiongozi wao, na Haruni aliyekuwa msaidizi wa Moses. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii? Punguza kidogo sauti. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga? Wakaanza kuitabiria wenyewe ubaya. Watoto wetu na wake zetu watakuwa mateka. Wao wenyewe wanajitabiria mabaya kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kukosa majibu sahihi kwa taabu inayowakabili. Wakaanza kutabiri mabaya, na wakati wote maneno huumba. Wakasema tutakuwa mateka, si afadhali turudi kwenye utumwa wa Misri. Wakaambiana wao kwa wao, tuasi, tuweke uongozi mpya utakaoturudisha katika utumwa wa nyumba ya Misri. Tuachane na ajenda za Musa za kwenda nchi ya maziwa na asali. Punguza tena. Tuachane na ajenda za Musa za kwenda nchi ya maziwa na asali. Pamoja Musa na Haruni kuwasie sana, Waachane na mawazo hayo batili ya kurudi katika nchi ya utumwa. Waachane na mawazo hayo batili ya kumwasi Mungu wao na kuukana mpango wa Mungu wa kwenda nchi nzuri ya maziwa na asali, mpango ambao Mungu aliuanza miaka 400 iliyopita akimwahidi Ibrahim baba yao. Walikataa, wakabaki na msimamo wao ule ule wa kurudi Misri. Walikataa, walikataa kata kata. Sasa kisa kilikuwa ni habari mbaya. Kwa nini Wayahudi walifika hapa? Walifikia kufika kwenye manunguniko makubwa kama haya na kuukana mpango mzuri wa Mungu wa kuwapeleka nchi ya Kanaani chini ya uongozi mahiri wa Musa akisaidiwa na Haruni. Wanamkataa Mungu aliwavusha bahari ya Shamu. Wakati mwingine aliwapa mana toka mbinguni. Wako tayari kurudi katika mateso ya Farao. Farao aliua watoto wao miaka 40 iliyopita. Yalifanyika mauaji makubwa ya kimbali. Askari wa Kimisri walichinja kila mtoto wa Kiebrania aliyezaliwa wa Kiyahudi alikuwa anauawa, kisa ni Myahudi. Farao amejaa hofu. Uwepo wao, baraka yao ya kuongezeka na kuzaliana kwa kasi kubwa ilimjaza Farao hofu, na hata akapanga njama za siri na wasaidizi wake za kuwaua wazaliwa wote wa kwanza, wazaliwa wote wa kiume wa Kiyahudi. Leo watu hawa wanamkataa Mungu mwema aliyesema, nimeona mateso nami nimekuja nipate kuwasaidia. Kwa nini walifika hapo? Walifika hapo kwa sababu ya maneno mabaya. Maandiko yanasema walipokea taarifa mbaya. Walipokea taarifa mbaya toka kwa wenzao majasusi wa 12 wa Kiyahudi waliotumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Tutavamiaje nchi ile? Ajenda ya Musa, anatuma majasusi wakapange mipango jinsi ambavyo nchi ile wataivamia. Mambo mawili wakayatazame: nguvu za kiuchumi za mataifa yale ya Waamori, Wayebusi, Wakanani na Wahiti na Wahivi. Wakaangalia nguvu zao za kiuchumi ikiambatana na mazingira mazuri ya kilimo, wakaangalie fursa za kilimo kama zipo. Lakini kubwa zaidi wakaangalia uwezo wao wa kijeshi, nguvu zao za kiusalama zikoje. Maandiko yanasema watu wale wakaenda kupeleleza mataifa yale 9, wakajifanya na wao kama ni Wakanani, kumbe ni Wayahudi. Ndio maana unaona mpaka leo uwezo ambao wanao Wayahudi hawa katika mambo ya ujasusi ujasusi ambao wameufanya duniani miaka mingi. Maana Wayahudi ndio Wayahudi hawa wa Tel Aviv, kina Netanyahu, kina Sharon, ni miongoni mwa taifa hatari sana kwa habari za kiusalama na kiulinzi. 90% ya mataifa yote ya Mashariki ya Kati hawaitaki Israeli. Waturuki hawaitaki Israeli. Wairani hawaitaki Israeli. Wairaki hawaitaki Israeli. Wasiria hawaitaki Israeli, wanagombania milima ya Golan. Walebanoni hawaitaki Israeli. Kidogo mataifa ambayo yana amani na Israeli ni Saudia na Jordan kwa mbali. Lakini katikati ya maadui wote hawa Israeli yuko salama.
Wayahudi wao mambo ya usalama ni nature yao tangu miaka 4000 iliyopita wakati wa Musa. Waliingia kupeleleza mataifa yale 9 bila wale jamaa kujua kwamba katikati yao wanaishi Wayahudi, kujua nguvu zao za kiuchumi, fursa za kiuchumi ambazo Wayahudi watazipata kwao, pia nguvu zao za kiusalama. Wapelelezi wale walirudi, miongoni mwao wawili walikuwa ni mashuhuri, Kalebu na Joshua. Na wale majasusi walichaguliwa kwa uwiano wa jamii yao. Kila kabila lilitoa mtu mmoja, kila kabila uwiano, kila kabila liliwakilishwa na mtu mmoja kwenda kupeleleza yale mataifa. Kwa hiyo wakarudi wale watu baada ya siku kadha wa kadha kutoa ripoti, wakaambia Musa, kazi uliyotuma tumeimaliza, kazi uliyotuma tumeimaliza, na taarifa tunayotoa ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo wakamchagua mtu ambaye atasema kwa niaba yao. Wale watu wawili mashuhuri ambao nimewasema hapo, Kalebu na Joshua, hawakupata fursa hiyo. Taarifa inasema hivi, kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 2. Wakarejea baada ya kuipeleleza ile nchi, wale wapelelezi wakarejea jangwani, maana walikuwa wamepiga kambi jangwani wakielekea wakikabili kuzivamia hizo nchi. Wayahudi wako jangwani, wametoka Misri, wanataka wazivamie zile nchi. Wapelelezi wakarudi kutoa taarifa. Halo, si unaelewana mtazamaji wangu? Taratibu taratibu. Walipeleleza nchi ile siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa, wapelelezi wale, na kwa Haruni, wakaenda na kwa mkutano wote wa Israeli Parani huko jangwani, Kadesh. Maana wakakusanyika Wayahudi wote kama taifa lao ambalo liko jangwani kupata taarifa ya upelelezi inasemaje, ripoti. Wanatoa ripoti ya kazi ambayo wameifanya kule katika nchi zile ambazo wanataka wazivamie punde tu. Kwa hiyo mkutano wote wakusanyika pale, wote watu kama 500,000. Wakaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Kwa hiyo kwa habari za kiuchumi walikuja na matunda. Wakaambia tumefika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi ya wingi wa maziwa na asali. Haya ndiyo matunda yake. Wameshika matunda hivi, mizeituni, makomamanga na kadhalika, na mizabibu. Lakini watu wanaokaa nchi ile, kwa tatizo la nchi ile ambayo tumelikuta hatuwawezi, watu wale ni wazuri sana kwenye mambo ya kulinda mipaka ya nchi yao. Kwenye habari ya kulinda mipaka ya nchi yao ni wazuri sana sana, tena ni watu hodari sana katika mambo ya kiusalama. Tena miji yao ina ngome nzito, ina maboma makubwa sana ya kiulinzi. Hata mili yao, askari wao wako Waanaki, ni watu hodari sana katika mambo ya vita. Waamaleki anakaa katika nchi yao. Waamaleki walikuwa ni watu wazuri sana kwenye mambo ya kijeshi, wazuri sana. Ndio mfano, naweza kutoa mfano watu wazuri kivita. Na anakaa katika nchi ya Negeb, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima ya Mkanani, anakaa karibu na bahari ya kando ukingo Jordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema tupande tutamalaki, maana tuwaweza kushinda bila shaka.
Wale watu wakatoa mpendekezo baada ya kutoa ripoti ya nchi ilivyo kiuchumi katika eneo zima la kilimo ni nzuri sana, kwani nchi ya maziwa na asali, lakini tatizo ambalo tumeliona hatuwezi kuivamia nchi zile, nchi ni wazuri kivita, yani wazuri sana mambo ya silaha zao, hodari, wana majeshi makubwa, wana askari hodari mahiri. Sasa pendekezo letu baada ya kufanya upelelezi huo, ripoti, pendekezo letu ni sisi tufute ajenda ya kwenda Misri, ya kwenda Kanaani, ajenda ya kuvamia nchi hizi na kufanya kuwa nchi zetu makazi yetu, ajenda hiyo ifutwe kuanzia leo. Tunashauri hivyo. Maana Musa aliunda kamati ya watu 12 kwenda kupeleleza nchi hiyo. Kamati imetoa taarifa, lakini imetoa mpendekezo. Bwana Moses, yeye tufute ajenda ya kwenda kule, yani haiwezekani. Tuanze mkakati mwingine, na tunapendekeza turudi Misri. Lakini wakati wote Mungu acha masazo. Miongoni mwa wajumbe wale waliotumwa, majasusi wale waliotumwa, Kalebu akasema hapana, tutamalaki, tutashinda. Wale watu, yani ile kamati au wale majasusi 12, wale 10 waliopanda pamoja naye wakasema hatuwezi kupanda tupigane na hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi, hatuwezi. Ukisema huwezi na hutaweza kweli, unayenitazama. Wakati wote Biblia inatufundisha tusikiri madhaifu, tusikiri kushindwa. Tukishindwa tusikate tamaa, tunyenyekee, tujipange upya, kisha tusonge mbele. Na tukishinda tushangilie na kumrudishia Mungu utukufu, asante na shukrani nyingi, maana Mungu ametupa kushinda. Lakini tukishindwa tusikate tamaa, tunyenyekee, tujipange upya, tusonge mbele. Tukishinda tushangilie na kumrudishia Mungu sifa, utukufu na asante nyingi. Wale watu wakasema hatuwezi, ile pendekezo la Kalebu kwamba sisi tutashinda, futa. Wale watu wana nguvu kuliko sisi, hatuwezi kuwashinda, hatuwezi kuwashinda. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Ile kamati, sijui mnasemaga, au tume iliyotumwa kule ya wale majasusi 12, wale 10, wakaletea wenzao ambao waliwatuma kwa niaba ya Musa habari mbaya. Siku hizi kwenye mitandao kuna habari mbaya, sio zote, lakini baadhi ya taarifa kwenye mitandao unaona mbaya, zinavunja moyo. Wewe unayemiliki online, unayemiliki mitandao, akaunti za Facebook, hata kama ni haki yenu, hamvunji sheria, lakini kuyaandika na kuyaposti kwenye mitandao, mwe mnafikiria mara mbili mbili. Hii naliandika kule itasaidia watu, itajenga. Hata kama kweli hakuna sheria inayokubana, je, lakini itajenga jambo hili? Nasaidia watoto wa shule, nasaidia wakulima, nasaidia wachungaji wangu, maaskofu wetu, nasaidia wafanyabiashara wetu, linasaidia viongozi wetu wa dini au wa mitaa au wa familia au wa ukoo. Maandiko yanasema yaliyo ya staa, yaliyo ya kujenga yasemwe kwenu. Paulo anasema mtume, yaliyo ya staa, yaliyo ya kujenga ndio yatajwe kwenu. Tumia nguvu yako kusema ya staa, ya kujenga, sio ya kubomoa. Maana kujenga ni kazi, kubomoa ni rahisi tu. Hata katika mitandao yenu msiandike habari za kubomoa watu. Mtu mpaka amefika hapo imemgharimu. Mtu akijenga jina, heshimu, imemgharimu. Au kampuni ya mwingine, chote kile. Usifanye mambo sababu ya kupata viela kwenye online vya shilingi 3, kupata followers wengi, afu unafanya vitu ambavyo sivyo ndivyo, si vizuri. Ndio ya kujenga, ya halali. Anasema katika kila jambo tujipatie sifa njema. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Wakawaletea Israeli habari mbaya.
Wakasema nchi ile walioipeleleza, nchi yetu tuliyopita kati yake ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Maana zamani urefu ulikuwa ni hoja, kama hata hapa Tanzania wakati wa Nyerere kupata askari wafupi kama mimi kazi ilikuwa miongoni mwa sifa ya kuwa askari ni kimo. Sasa unapata askari kaandunje kama mzee upako, unakwenda kukamata jamaa kule, unaweza kwa zamani. Ndio maana unaona Wakuria wengi ndio walikuwa wanajeshi na askari. Ilikuwa uandunje, ukiwa andunje unanyang'anywa sifa ya kuwa askari. Mbaya huyu mfupi sana. Na ule mguu ambao hauna uvungu. Maana kuna watu wengine miguu yao haina uvungu kama ya kwangu, imekaa hivi. Lazima askari wawe na mguu ambao una uvungu hapa. Watu wenye uvungu wanakuwa wepesi. Lakini miguu imekaa tu kama ya bata kama yangu hii. Kwa hiyo, sasa hawa wakati wa Wayahudi pia kimo ilikuwa ni ajenda ya msingi. Askari sababu wenyewe walikuwa wanatumia mikuki. Kwa lazima mtu awe giant. Mikuki na upanga. Anasema wale watu ambao tumewakuta huko ni warefu. Tena warefu sio kidogo, warefu mno. Ukisoma kitabu cha 13 Hesabu ya Musa, kitabu cha Musa cha Hesabu. Tena warefu mno. Kisha huko tuliona Wanefili ni majiant kweli kweli. Mkono mmoja unafika kule. Na Waanaki waliotoka kwao hao Wanefili. Tulipotazama nguvu za kijeshi za nchi zile, tulijua sisi ni kama panzi tu. Na wao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani walianza wao kujiona kama panzi tu, kwamba sisi mbele ya Marekani panzi tu, si vumbi tu. Mbele ya Mrusi panzi tu. Mbele ya Mchina, mbele ya nani, sisi panzi tu. Mbele ya jirani yangu ni panzi. Wakajidharau wenyewe, wakajikataa wenyewe. Wakajikataa. Ndipo mkutano waliposikia habari hizi mbaya wakalia, na hizi habari mbaya zikazusha manunguniko na uasi. Habari mbaya zile zikazusha manunguniko na uasi. Wayahudi wakaasi uongozi wa Musa. Kwanza walianza kunungunika na kisha wakaasi, na ajenda ya kusonga mbele kama taifa ikafutwa na kuongozwa na Musa tena wakakataa, wakataka wapate uongozi mpya utakaowarudisha Misri. Habari mbaya zenye kuvunja moyo. Ni kama hapo unasikia sasa hivi wanasema habari ya mafuta. Na kweli mafuta yamepanda bei, sio utani. Lita 15 ni shilingi 50,000. Ninakumbuka muda mchache uliopita ilikuwa mafuta ilikuwa 42,000 unapata lita 20. Ikaenda ikawa 50,000 lita 20. Sasa hivi imekuwa mbaya kabisa. Sasa hivi kwa Dar es Salaam, lita 18 60,000. Sasa unapiga mahesabu. Morogoro je? Acha Morogoro. Kule kwetu Mbeya, acha Mbeya. Sumbawanga itoka shilingi ngapi? Bukoba shilingi ngapi? Kama Dar es Salaam hapa hiyo, je huko mbali inakuwaje? Kwa hiyo hali ya mafuta, bei ya mafuta hii imepanda sana. Lakini jambo la kushukuriwa na la kupongezwa, mkuu wetu wa nchi ameguswa. Mkuu wetu wa nchi hilo jambo ameliona, amejua hili ni tatizo. Watu ambao ninawaongoza hili linawaumiza. Na hapa unajua wakati mwingine watu wanasema vitu vimepanda bei, mikate, sukari, helelele.
Mama sio anafanya nini? Yaani mimi si nani ambaye hapa, nadhani sisi binadamu, sisi wote, mimi na wewe, hakuna moyo ambao ni ngumu kuufahamu kama ni wa baba. Sababu kina baba wanakuwa mbali na sisi. Kama mimi, babangu hakunilea kwa karibu sana. Sababu babangu alikuwa mfanyabiashara, alikuwa dereva, baadaye akawa mfanyabiashara, baadaye akawa dereva. Babangu mimi alikuwa ni wale madereva wa kwanza kabisa wa shirika la railway. Alikuwa anaendesha magari ya mafuta yale, petrol tank zile. Kwa hiyo ni muda mchache sana alikuwa anakaa na familia na sisi. Muda mwingi tulikuwa tunakaa na mama. Mwaka 78 babangu alihamia Mafinga, Jones Corner, Mufindi pale. Wao ndio wamejenga kile kiwanda cha karatasi cha Sawil. Kwa hiyo alipata kazi sababu alikuwa na malori yake, ndio alipata kazi kusafirisha wafanyakazi kutoka Mafinga mjini kupeleka kule Sawil. Kwa muda mwingi sana mimi nimeishi na mama, tulikuwa 7. Mamangu sasa ni marehemu. Lakini ukitaka kumwona mama amechanganyikiwa, anachanganyikiwa ni siku ile ambayo anajua leo watoto wangu watalala njaa. Mama alikuwa anachanganyikiwa. Hakuna kitu kilikuwa kinamuumiza mama kama sisi watoto wake kulala njaa au kukosa nguo wakati wa sikukuu za Christmas, au kukosa nguo ya mama. Mamangu alikuwa mcha Mungu. Huku kubwani kwa ndo aliacha, lakini miaka ile ya 70 mama alikuwa mcha Mungu sana. Miaka ya 70 80 aliasi dini kuanzia miaka 84. Mume wake alimchanganya changanya, maana babangu baadaye alikuwa ndo kuokoa, alioa wanawake kwa Mafinga huko. Kwa hiyo mama alikuwa anapambana kuhakikisha tunavaa nguo nzuri. Na tukikosa nguo na kwenda siku ya Christmas, unamwona mama anakuwa mnyonge. Mama alikuwa anapambana kila siku kuhakikisha nimekula, watu wake tumevaa vizuri. Alikuwa anapika mama mikate, anauza kule stendi ya Lelo kule, kama unakwenda Kihesa pale karibu na shule ya Wailolesi pale. Mama alikuwa analala anashona mifuko vile vya wanafunzi, anasambaza kwenye mashule, anashona cherehani mpaka usiku saa 8 ili watoto wake tule chakula tuvae. Mama, nasema hayo ili watu wote tuwe wa kweli tu, tusiongee mambo kiushabiki sana, kisiasa sana, sababu wenyewe wanasiasa wanagombaniana dola, kila chama kinataka kitawale. Kwa hiyo rais wao kutokana na eneo lao wasiseme uhalisia wa jambo sasa wanavyoliona. Huo ndio moyo wa mwanamke ambao mimi niliuona kwa mama yangu mzazi, na naamini hata Samia Suluhu Hassan anao, maana naye ni mwanamke kama ambao alikuwa mama yangu mzazi. Sidhani kama anafurahi sana kuongoza nchi ambayo sabuni bei juu, unga bei juu. Lazima yeye na wasaidizi wake wanachakalika kuhakikisha wanadhibiti mfumuko wa bei. Lazima wakiongozwa na yeye. Sisi wanaume, hata mimi kama kuna njaa nyumbani siumii sana kama anavyoumia mke wangu kwa watu wangu na wajukuu. Sio wanaume tulivyo, lakini kina mama, watoto wakiwa na njaa, wakiwa wananungunika, mama huwa hasikii vizuri. Hasikii vizuri. Lakini sasa tatizo likitokea huwa halitatuki siku moja, maana mpaka limetokea lina sababu, limeanza siku nyingi. Kwa hiyo mnampa nafasi mama na watu wake aende. Mamangu alikuwa mwingine wakati mwingine anapika supu za makongoro kwa asubuhi, namsubiri mama akatafuta hela ataleta ili watoto wale.
Kwa hiyo tusinung'unike sana kama vile Wayahudi kwamba hiyo. Sikiliza bwana. Miaka sana 70 au 80 nikiwa mdogo ilitokea shida si ya nini, lakini mafuta yalikuwa adimu. Serikali ya awamu ya kwanza ya Kambarage ilichofanya ni kuhakikisha magari Jumamosi, Jumapili hayatembei. Ni magari tu yale ambayo ni lazima yatembee, pengine ya usafirishaji, mabasi na ya wagonjwa, lakini magari mengine yote ya usafiri binafsi 100% mwisho saa 8. Jumapili ndio kabisa pale ni basikeli chochote. Na vituo vya mafuta kama sikosei vilikuwa vifungui haviruhusiwi kuuza mafuta Jumapili na Jumamosi, ili kulinda akiba ya mafuta ya nchi. Hata kipindi hiki cha giza, kipindi hiki kibaya kipite. Tufanyaje? Tudhibiti matumizi ya mafuta holela. Mafuta tulionayo machache tuyatumie katika mambo ambayo hayaepukiki. Kwa hiyo tuwazuie watu wasiendeshe magari wanavyotaka wao, mchana, usiku, Jumamosi paki. Tafika mbona rudi nyumbani, rudi nyumbani. Askari hao. Tulikuwa Iringa kwa tuna na Peugeot. Mimi babangu alikuwa na Peugeot 2 na 544. Kuna Peugeot zile ile milango ilikuwa inaita ndeto, ndani inafunga milango hivi na nyingine. Alikuwa nazo mbili. Zilikuwa taxi pale stand Iringa mjini. Watu wa Iringa wanajua, wale majirani zetu wale wanajua. Tulikuwa tunakaa mtaa unakwenda pale pana ofisi ya CCM hapo. Pale kuna Spopo, ofisi ya CCM, kuna kina Kimotu hapo. Kuna kina Maesai yule alikuwa anafanya kazi sokoni pale, soko la pale. Hapa juu kuna kina Kasim nani wale? Kasim Manara, hapo Mandala si Maranda, kina Maranda hapo, kina Kasim Maranda walikuwa Waluguru wa Morogoro, bao walikuwa nao dereva wa Lerwe. Basi hapo maisha ya zamani miaka ya 70. Sasa ilikuwa hivyo, magari yote paki. Ili tudhibiti uagizaji wa mafuta, akiba sio ya fedha kigeni isitumike hovyo kuagiza mafuta, mafuta yatumie taratibu. Wenyewe walitumia njia hiyo wakati wa Kambarage Julius Nyerere. Na mimi sijajua, sina kumbukumbu kwamba kuna rais ambaye na kauli ilikuwa niyo, fungeni mkanda. Wakati unga haupatikani, upatikana bei juu, sukari haipatikani, ipatikana bei juu. Tukaambiwa na serikali yetu ya wakati ule ya awamu ya kwanza, fungeni mkanda. Labda wengine vijana sana au watoto kabisa mkuwepo. Ndio maisha tuliishi wakati, lakini tulikuwa watii. Tena watii kweli kweli, sisi na wazazi wetu. Ndio nasema ule wimbo anasema, ayashime watu wote tusikilize ya viongozi. Waliimba bendi moja zamani inaitwa Kilwa Jazz. Ayashime watu wote tusikilize ya viongozi. Mwalimu katuelezea maendeleo ya miaka 5. Ayashime watu wote tusikilize ya viongozi. Watu wote tusikilize ya viongozi. Mwalimu watu wote tusikilize viongozi. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5. Mwalimu katueleza maendeleo 5. Zamani walikuwa wanaimba, hao walikuwa Kilwa Jazz. Ndio. Ayashime watu wote tusikilize ya viongozi. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5. Itika kidan play your party. Iti Done, play your part. Mwalimu katueleza mind wa miaka 5. Hayashime watu wote, tusikilize ya viongozi. Unaona bwana, ndio nyimbo ambazo walikuwa wanatuimbia, wanawaimbia wazee wetu. Mimi nilikuwa mdogo. Wanaambiwa hayashime tusikilize viongozi. Hayashime tusikilize viongozi. Wewe bambam sana. Hayashime tuzingie viongozi. Sasa nasema sijajua, sijui sema mengi na katika jambo hili la upandaji wa mafuta, Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoka hadharani, ameelezea tabu inayokabili nchi yetu, upandaji bei wa mafuta. Mafuta yampanda bei sana. Rais amesema, ameagiza serikali yake ijinyime baadhi ya maeneo, watafute bilioni 100 ziende kusaidia kudhibiti mfumuko wa bei ya mafuta ili wananchi wa kule Ngara wasiumie, ili wananchi wa kule Maswa, Shinyanga, Kahama wasiumie, wananchi wa kule Ziwa Nyasa wasiumie, wananchi wa kule kwetu Iringa wasiumie, wananchi wa Mtwara na kila mahali wasiumie. Serikali ijiminye mahala, ipeleke bilioni 100 kudhibiti mfumuko wa bei ya mafuta. Hata hii kazia hii, maana hii kazia ni ya muda, iko siku itaisha. Sasa isiishe na maumivu ya watu. Rais kasema hapana, serikali kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 ifanye hivyo. Na ukigusa mafuta, amegusa unga, amegusa sukari, amegusa ujenzi wa nyumba. Maana mafuta ndio kila kitu. Maana vitu vyote vinasafirishwa kwa magari yenye mafuta. Kwa hiyo amewapunguzia Watanzania uwezekano wa kula mlo moja kwa sababu ya kupanda gharama za maisha. Amehakikisha watu wake, hata kama haitakuwa 100 kwa 100, lakini angalau. Kwa lugha nyingine, rais ameguswa na hisia za watu wanaowaongoza. Ameamua ashiriki tabu hiyo na watu wake, yeye na serikali yake. Jambo hili sio la kulibeza hata kidogo. Sijaona kama watu wamebeza, lakini wamekaa kimya. Kitu ambacho nimesikia watu wanabeza beza ile nini sijui, lakini sijasikia watu wakibeza. Kama wako wachache kwenye wachache wachache wanabeza beza. Lakini pia sijasikia watu wakimpongeza. Wakumpongeza ndio sijasikia kabisa. Labda mzee wa upako unaenda kuwa wa kwanza. Mimi kwa hili naipongeza serikali sana ya Samia Suluhu Hassan. Hakika nchi yetu inaongozwa na mwanamke na mama. Naona Ikulu pale amekaa mamangu Salome Katapa. Hata kama sio moja kwa moja, basi Mama Samia pale anamwakilisha mamangu mzazi Salome Katapa. Atupakisi. Ule ndio moyo ambao nilikuwa namuona nao mamangu mzazi, wa kuguswa na watoto. Na mimi ningependa kuambia ndugu zangu wa Kristo na Watanzania wote na ambao si wa Kristo, tena nawaambia kwa jina la Yesu ninayemtumikia, tuna rais mzuri, tuna rais mwenye moyo mzuri, tuna rais mwenye sikio la kusikia watu wake wanasema nini. Wangekuwa marais wengine angejikweza kama hajawasikia chochote, rais wa nchi angejikweza. Lakini Samia anajua kuishi na watu wake. Tazama, amekwenda Ubelgiji, ameenda amemtafuta Tundu Lissu, Sema naye kama mwananchi raia wake. Kwa marais wengine, subutu yako. Subutu. Subutu. Mbowe mtoe gerezani, break ya kwanza Ikulu. Kwa marais wengine subutu. Nakwenda maugoni. Subutu. Sasa siwezi kuwasemea marais wengine mioyo yao, lakini mimi nafahamu marais wa Afrika hawa. Marais wa Kiafrika. Na katiba ina lakini Samia sivyo. Huyu mama tumtumie vizuri. Tumshike mkono kama alivyosema wakati yeye anaapishwa. Baada ya kuapa akasema, Watanzania sasa tushikane mikono tutembee pamoja. Sasa tushikane mikono tutembee pamoja. Kwa sababu watu wa aina hiyo mkamparura parura kwa maneno kwenye mitandao kadhalika kadhalika, kitakachofanyika atakuwa rais wa wachache. Wale wachache watatumia nafasi hiyo kuanza kumpongeza, kumsifia. Kwa hiyo ule moyo wake atahamishia kwa wachache, sababu watu wana technique. Kwa hiyo atawatumikia wachache hao, atawaamini hao wachache, na ataamini hao wachache, naye ni binadamu, anaona hapa kwa hao wachache ndio moyo wangu unapona. Kwa yale makelele ya watu huko mitaani, Samia huyu, Samia huyu, mama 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 mama, yatamvunja moyo. Afu wale wachache watajua hapa hii ni fursa, wataanza kumpongeza wao, kumsifia, mbona unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo atawasogeza hao karibu, na ile kundi kubwa ataliacha, kwa atakuwa rais wao wachache. Lakini sisi tukitaka tupate moyo wa rais wetu katika mambo yote mazuri, tusisubiri kukuche, tumwambie asante Mheshimiwa Rais. Asikie asante anatoka Mbeya, asante anatoka Iringa, Singida, asante rais anatoka Bukoba, asante rais anatoka Mwanza, asante rais anatoka Shinyanga huko Katavi ndani kule, asante Mheshimiwa Rais. Mzee mmoja ninayemheshimu sana, ni mchungaji wa siku nyingi, yuko Ileje kule ndani kabisa. Alinitafuta kwa simu sana, baadaye akanipata. Akaambia, Chifu Mwantembe Mwasandube, naomba unisikilize. Mzee Upako, hata kama Samia hamumtaki, ombeni kile kiti cha urais ambacho amekalia. Ombeni sana, maana amekalia kiti cha ufalme. Kiombee kile kiti ili rais huyu atende kile ambacho Mungu amekusudia. Msimwache rais peke yake, kwenye maombi yenu mwe mnamkumbuka. Nikamwambia asante mheshimiwa, nimekusikiliza. Kwa hiyo asante zikiwa nyingi, zile za halali, sio za kujipendekeza. Maana katika jambo ambalo Mungu hataki katika Biblia ni kujipendekeza. Mungu hataki kabisa unafiki. Hataki unafiki kabisa. Mtu anasema asante rais, ili mtoto wake apate waziri, mtoto wake apate ukoo wilaya, hasemi yale ya moyoni. Katika Biblia Zaburi inasema Mungu huchukia moyo wa kujipendekeza. Tuseme toka ndani ya moyo. Kwa mfano hiyo wanasema Royal Tour. Ni jambo kubwa. Kama kuna kitu ambacho kimekosesha nchi mapato ya kitalii ni kuto kutangaza utalii wa nchi yetu. Ndio Maana watu walikuwa wanaingia mkenge, wanafikiri mlima Kilimanjaro huko Kenya, nchi jirani zamani, nchi jirani. Mataifa jirani walituzidi kwenye kutangaza vituo vyao, miongoni pengine nitasema ndege, viwanja, lakini kubwa ambayo ilikuwa inachangia ni kujitangaza. Mimi nimeshuhudia medali ya Tanzanite walikuwa wanapata nchi jirani. Tanzanite nyingi inatokea nchi jirani inakwenda huko. Kwa tuzo kubwa, kuna miaka kama 25 iliyopita walipata nchi jirani. Kwa utaratibu pengine serikali za awamu zingine wakaanza mchakato wa kutangaza nchi, vivutio vya utalii kwa Tanzania, lakini kwa udogo sana. Lakini Rais Samia ameitangaza utalii kwa ukubwa zaidi kwa kuandaa filamu isiyopungua saa nzima inaelezea utajiri, vivutio vya kitalii ambavyo viko Tanzania. Na mkae mkikumbuka, ukitoa Brazil, Tanzania ni nchi ya kwanza kuwa na vivutio bora vya kitalii duniani. Wamisri wana piramidi lakini hawana, hawafiki kwetu pamoja na piramidi zao. Waisraeli wana makaburi mpaka ya mitume na manabii, kina makaburi kina Daudi, miji ya Yesu alisulubiwa hapa, lakini bado hawana vivutio vingi vya kitalii kama Tanzania. Kwa nini sekta ya utalii kwa imedumaa? Haijatangazwa. Kuna mataifa duniani yanaendesha uchumi wa nchi zao kwa utalii tu. Utalii ni sekta moja muhimu sana kuliko hata madini. Hata mkiwa na madini, mkiwa na petroli na mafuta, sio na tanzanite, sio ruby, sio almasi, hivyo vinachimbwa vinaisha. Lakini kuna vitu viwili haviishagi, vitakwisha siku ile parapanda itakapolia, Yesu atakaporudi. Siku ya kiyama ndio vitakwisha hivi vitu viwili, Yesu akirudi. Kilimo na utalii. Ndio wakati mwingine mimi huwa siafiki kupeleka si mkachimbe madini yaliyo kwenye mbuga za wanyama. Sifanye hivyo. Sisi hatuna uhaba wa madini kiasi hicho tuwe kudisturb wanyama kule na mbuga za kitalii. Hatuna na madini mengi, mengi hata hatujachimba, hata madini hatujui. Utalii hauishagi. Usamanishe madini na utalii. Asante sana, umeeleweka. Message imefika. Usifananishe hivyo kabisa. Kwa alichofanya mama, amelenga mahali pake kutangaza utalii kwa kuandaa filamu kabisa, Royal Tour. Royal Tour. Hiyo Royal Tour, hiyo filamu tuiombee, Mungu aibariki. Wazungu wakiitazama wasisimuke kuja Tanzania. Wajapani wakiitazama wasisimuke, wavutike kuja Tanzania. Warusi, Wahindi wakitazama iwasisimue kuja Tanzania. Wakitafuta afya ya akili waje Tanzania, wataipata kwa njia ya kutalii. Tusianze hiyo kitu kidogo huru. Mungu hataki. Mungu hapendi. Hapendi kabisa kabisa. Mungu hapendi kabisa kabisa. Ndio manunguniko haya unayosoma hapa, Zaburi 14:13. Hesabu 13 mpaka 14. Haya manunguniko. Mungu aliwaua wote wote, Mungu aliwaua. Nenda baadaye kasome kwa wakati wako. Soma kule chini. Mungu wote aliwaua. Na waliobaki aliwapa adhabu. Akasema hawa ambao wamesema waende nchi ya Kanaani nitawasamehe, lakini kweli hawataenda. Adhabu yao ni hii, watakaa jangwani miaka 40. Wale walioongoza ule mjadala wa kuasi uongozi halali wa Musa ambao Mungu ameuweka waliuawa, wakiwemo kina Kora. Waliobaki waliofuata tu mkumbo ndio walikuwa wengi. Maana kama sisi na mzee upako hapa, wale nchi ya kawaida ni bendera fuata upepo tu. Wale Mungu aliwapa adhabu ya kuwazungusha jangwani miaka 40. Kama Biblia ujue, kamwambia askofu wako akusomee. Askofu wako sio wa Baptisti, sio wa Anglikani, sio wa Katoliki, sio wa Lutherani, au kiongozi wako kiroho ni mtume na nabii, mwambie akusomee. Walioasi uongozi halali wa Musa kwa manunguniko walipata adhabu gani? Hawakwenda Kanaani. Sasa hii roho tu tufunge na kuomba kuiombea baraka. Nyota ya filamu hii ing'ae huko Marekani, huko Urusi, huko China, kokote ikipita iguse mioyo ya wazungu na Waafrika, iguse hata utalii wa ndani, ivunje ile desturi na mila wa Tanzania kutokwenda kutalii, ijenge hulka mpya ndani ya Watanzania, waanze kupenda kwenda kuona vya kwao.
Waende Serengeti, waende Ngorongoro, waende Mikumi, waende kule wapi kule kwingine kule milima Rungwe, ziwa Ngosi, waende kule. Na fedha ya utalii ikija nyingi, ndio madawati hayo, ndio madawa hayo, ndio na waumini wenu wachungaji wanakuwa na sadaka na hela nyingi, wakuwa na hela nyingi wanakuwa na sadaka. Zile sadaka mnachukua mnajenga makanisa, sadaka mnachukua mnajenga nyumba za ibada, maana watu wana hela. Sekta ya utalii imetapika fedha, maana fedha ni tabia kuzunguka, huwa haikai mahali pamoja. Ikiingia hapa inatokea kule, inakwenda kule, mwenye bodaboda atapata hela, inazunguka hivi, fedha ndivyo ilivyo. Na wewe watu ambao fedha utalii kwa njia moja itawazungukia, utakuwa ni wewe kwa njia moja au nyingine. Sio lazima wewe na kampuni ya utalii ndio upate fedha. Fedha ina mambo mengi sana. Huwa inatembea fedha, inaingia mlango mmoja na kutokea kunakuwa kwingi. Ndio mnachota hiyo fedha pale, mnanunua magitaa ya kwaya. Mnachota pale, mnajenga nyumba za ibada. Mnachota pale, mnafanya kazi za Mungu mbalimbali. Mungu huwa anaanzia mbali wewe. Mungu anaanzia mbali. Huwa hajibu maombi unavyotaka wewe. Anajibu maombi sasa na hekima yake na mifumo yake. Hii mifumo hii ndio Mungu aliiweka hii. Hii mifumo hii ndio Mungu aliiweka. Mfumo kama huo wa utalii Mungu aliuweka. Tunaubariki huo mfumo. Msibeze hata kidogo. Sasa nasema asante zikiwa nyingi kwa rais wenu. Asante nyingi. Sio pongezi za napongeza rais ili nipate ukuu wa wilaya. Rais anione pengine anipe bunge kuteuliwa. Ai. Hiyo sio hiyo roho chafu. Hiyo roho chafu kabisa kabisa. Tena ishindwe katika jina la Yesu. Upongezaji wa rais ule moyo wa kuzalendo. Hata kama rais anioni, wasaidizi wake wanioni, lakini Mungu ananiona. Dhamira yangu naiona. Nasema asante Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuinua sekta yetu ya utalii. Asante Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 1 kwa ajili ya kudhibiti mfumuko wa bei ya mafuta na bidhaa zingine zote. Toka moyoni mbele ya ibada yako. Na baadaye mnaungana 10, 20, 30 mkiwa na moyo huo. Sio tumpongeze Mheshimiwa Rais ili anione hapa nipate teuzi. Hiyo roho chafu. Pongezi inayotoka ndani ya moyo unaopenda nchi, unapenda ukweli. Hiyo mkiwa hivyo Mungu atazidi kumpa nguvu rais. Sasa mkiwa mna maneno ya chini chini, rais atamvunja moyo na atakuwa rais wa wachache. Maana ujasiri wa kuwakataa wachache huu hawa atakuwa anashindwa. Anaanzaje? Na ndio amemshika mkono hawa. Kwa hiyo hata kumwambia pumba atasema ndio, maana ndio amemshika mkono, nyinyi mmemwacha rais wenu, mmewachia wachache. Kwa hiyo anakosa ujasiri wa kuwakataa hao ambao wamemshika mkono. Maana anakuwa ndio, na nguvu ya rais ni watu wake. Maandiko yanasema nguvu ya mfalme ni watu. Mkitaka rais awe na nguvu, basi msimame na yeye. Msimame na yeye. Atapata ujasiri hata kuwakataa wachache. Maana ana nguvu kubwa ya umma kule. Ana nguvu ya umma. Kwa hiyo anageuka, anakuwa rais wa hawa wachache, anakuwa rais na wale wengi. Wachache anakuwa nao na wengi anakuwa nao. Kwa miaka hii sijui mitatu minne iliyobaki ya uongozi wake, mtakuja kusema Chifu Mwasandume Mwantembe alisema kwenye mtandao maneno haya. Alisema kwa sababu kwa mfano wakati ule ana rais wa nchi akiwa Comrade Jakaya. Jakaya alianza mchakato wa katiba tena kwa nia njema tu, na ilikuwa sio ajenda ya chama chake, ilikuwa ni ya kwake kama rais. Tume akina Warioba kadhalika kadhalika, katenga fedha, bunge likaanza. Mimi niliongea na kiongozi mmoja mwenzao, nikamwambia mchakato huu ni mzuri, lakini muda hautoshi. Muda hautoshi. Kwa maana tunakabiliwa na uchaguzi. Na uchaguzi mkuu safari hii Ni uchaguzi mkuu kweli kweli, tunabadilisha rais wa nchi, sio mdogo, sio mdogo ndani ya chama chao. Na nikawa mkweli nikasema kwanza katika chama chao kuna majanti wawili mle wazito, hawa watawasumbua, Lowassa na Membe wanawania urais. Kwa hiyo hiyo kitu itakuwa ngumu. Kwa mchakato huu hautafanikiwa kwa sababu ya muda na nguvu ya kisiasa ya Lowassa ndani ya CCM, nguvu ya Membe ya kisiasa ndani ya CCM. Na Lowassa alikuwa na nguvu zaidi. Membe alikuwa mtu wa Jakaya. Sasa ukiwa mtu wa mwenyekiti una nguvu zaidi, hii itawasumbua. Sasa wakati wote Biblia inasema hekima maskini huwa haisikilizwi. Wakati wote Biblia inasema hekima maskini huwa haisikilizwi. Kumbe Jakaya mkweli wa watu akasema mchakato ule ukaenda, watu wakauvuruga, lakini bado yakakisha ile rasimu ya katiba inakwenda kwa wananchi. Na mwenzake rais wa Zanzibar yule wakati ule na yeye wakaizindua iende kwa wananchi, ndio yaliyojiri yakaja yale. Lakini bado Jakaya, ndio Comrade Kikwete bado akiwa mwenyekiti wa chama, kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 akaiweka mle kwamba tukimaliza uchaguzi turudi kwenye mjadala wa kamati wa katiba rasimu. Na kuna mambo Jakaya aliyashtukia. Maana ikawa mzozo, watu wanataka serikali tano, sijui serikali 10, wengine serikali moja, wengine mkataba, wengine nini. Jakaya siku anazindua ile bunge akasema, akatoa mfano mmoja. Akasema kuna mtu mmoja si baharini kule. Alikuta kwenye chupa kuna jini limekaa linalalamika, linateseka, limo kwenye chupa. Akalionea huruma, akalifungulia lile jini. Lile jini likatoka, asante bwana kunifungulia, nilikuwa nateseka sana. Jakaya anasema, Comrade Kikwete. Comrade Jakaya Kikwete anasema lile jini kama sasa bwana nina njaa sana. Anambia una njaa eh? Ah, sasa itabidi tafute chakula sasa. Sasa hapa baba ne hapa baharini chakula tutapata wapi? Maana tuko baharini hamna chakula hapa. Sasa chakula ni wewe mwenyewe. Ha. Sasa wewe bwana jini, yani moyoni sasa nimekutoa kwenye chupa mlikuwa unateseka. Chakula ni wewe mimi mwenyewe. Sema akatumia akili kule akuliambia. Sasa bwana hivi wewe ukubwa wote huu ulikuwa na kaumu? Nikasema ndio. Ah, ukubwa wote huu kwenye chupa hii kama chupa hii ndio. Habebu ingia tuone. Ile jamaa lile kama zuzu likaingia mle, akafunika, akatupa baharini ile chupumbavu wewe. Mimi nimekusaidia kwa sababu unatema unatelelele. Ndio maana wale ambao wanalaumu wanamlaumu Comrade Kikwete kwamba alitumia fedha ovyo, katiba kuimalizia, hamumtendei haki Jakaya hata kidogo. Akiwa mwenyekiti wa CCM anayemaliza muda wake, kabla muda wake hajamaliza, alihakikisha swala la katiba mpya linabaki ndani ya ilani ya CCM. Miongoni mwa ahadi za CCM 2015 ni kumaliza kiporo cha katiba mpya ambacho yeye alikuwa anaacha. Alikuwa hana namna. Kwa CCM alikwenda kule mitaani kuomba kula, miongoni mwa ahadi ni kuendeleza mchakato wa katiba mpya kupitia rasimu ya Warioba. Sasa wanaomlaumu sijui nashindwa kuelewa. Sijui Jakaya aliacha wapi, kapoteza hela za wananchi, anastahili, msi wanapata wapi? Sijui watu wengine wanasema Waswahili akutukana naye achagui tusi. Lakini rais wa awamu ya 5 akatuambia hadharani kwamba yeye hana mpango na katiba mpya. Uitaka Jakaya afanyaje? Aanze kubishana na rais wake? Uitaka Jakaya katika mazingira hayo aseme nini? Aanze kubishana na rais wake? Rais amesema hana mpango na amesema hadharani na katiba mpya.
Yeye anaangalia kujenga madaraja na kadhalika na kadhalika. Basi utaka anze bishana na rais wake, abishane mwenyekiti wa chama, utaka hivyo? Kule watu akabaki msogwa kwake, anatuza wajukuu. Wajukuu zake pale basi. Bwana mkuu amesema hataki kuendelea na mjadala huo, katiba mpya kaufunga. Sasa unasema watu tusifanye makosa hayo ya kulaumu rais kila jambo. Na mimi namshauri Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, anasema mkiniparula, mimi nasema Mheshimiwa Rais, hao binadamu hao walianza toka wakati wa Yesu, wako hivi hivi. Yesu alikuwa anapa mikate, aliponya ugonjwa wao, bado akamsulubisha. Musa amewatoa Misri kwa Farao, amekaa jangwani kule Midian miaka 40 akiwaombea Mungu wao, kapambana na Farao kamshinda, amewavusha bahari ya Shamu, bado akamparura tu. Hiyo ndio hulka binadamu. Mimi ninachokuombea Mheshimiwa Rais, uwe na ngozi ngumu. Wakati wa Mkapa, Mzee Mkapa anaongoza nchi hii, Comrade Benjamin Benjamin, Mungu amweke mahali pema peponi. Ilikuwa hata ajali zikitokea, Mkapa huyu, ajali za magari hizi. Tangu amekuwa Mkapa rais, ajali nyingi, ana mikosi, ajali za magari. Walikuwa wanamuhusisha Mkapa na ajali za magari. Hata mvua isiponyesha walikuwa wanamuhusisha Mkapa na mvua. Tumetoka Kapa, ona ukame, tumetoka Kapa, kila kitu Kapa. Kwa hiyo na kuombea Mheshimiwa Rais uwe na ngozi ngumu. Hawa watakuparura tu. Mimi ninachoomba tu sisi wengine wote, naomba Mungu arehema na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Mimi ninachoomba ni kwamba tusimfikishe mahali rais na yeye, maana ametuahidi kwa mkiniparula na mimi nitawaparula. Sasa kwa mama yule, wanawake ni ngumu sana. Yeye ndo amiri jeshi mkuu. Hata sikia furaha kutuma askari wake wakapiga watu wake. Tutakuwa tunampa wakati mgumu sana Mheshimiwa Rais Samia. Kama vile ambavyo unaona mwanamke ni ngumu kupiga mtoto. Mama yako, mimi mama hajawahi kunipiga. Akinipiga ni kama wewe, wewe, afu nikilia yeye mwenyewe ananibembeleza, nyamaza baba, usirudie tena. Mimi kipigo nilikuwa napata kwa baba. Babangu alikuwa anapiga kama anapiga mbwa koko. Babangu huyu Anton Thomas. Mimi na alama hapa juu hapa, alinipasua kichwa nilikuwa na miaka 14. Alinitandika mpaka una kovu hapa. Damu zilivuja. Mama ndo aliniokoa. We Anton, tuungene, mwache mtoto, ndeke mwana. Yani Mkinyakyusa anambia ndeke mwana. Afuene popapo. Ndio baba akaniachilia. Damu yamtoka hivi. Mama hata akikupiga atakwambia basi pole, nyamaza. Samia kuwa rais haimuondoli kuwa mama, bado ni mama tu, ana moyo ule ule. Sasa tusimfikishe mahala atumie askari wake kutupiga. Kutupiga. Hatapenda kuona vijana wanapigwa risasi kule barabarani kwa sababu ya ujambazi. Hatapenda. Kwa msiibe kumsaidia mama. Msiibe. Akisema nyamazeni, jambo hili nafikiria na nyamaze. Tusimpelekee au kosee moyo wake. Tusimfikishe hapo. Pamoja na kwamba ni rais wa nchi, bado ni mama, ni mwanamke. Na kwa mali zetu sisi wa Afrika, wa Tanzania, bado ni mwanamke. Wana moyo ule ambao mamako mzazi alikuwa nao, kuupiga pa pa pa, anakuambia nyamaza. Usirudie tena. Na mama mpaka mama amekupiga, jua umekosea. Mimi mamangu nipige ilikuwa nimefanya makosa makubwa, ndio maana nipiga. Ilikuwa ngumu sana, lakini muda mwingi mama alitumia kunionya na kunishauri, usifanye hivi. Usifanye hivi. Sekelo, usiseme hicho, mwiko. Sekelo, usifanye hicho, mwiko. Ukifanya vile tutakuwa na nchi nzuri sana kwa miaka hii mitano kabla yuko. Tutakuwa na nchi nzuri sana. Nchi nzuri sana. Na waombea busara nyingi. Na waombea Mungu awape mapenzi mema kwa nchi yenu. Naomba Mungu Awape muone ninachoona mimi moyoni. Kila Mtanzania unayenisikiliza, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mkulima, uwe mtumishi wa umma, naomba Mungu wa mbinguni awapeni macho muone kile ambacho mimi naona katika moyo wangu juu ya uongozi wa awamu ya tano. Hata hili jambo mnasema katiba mpya mama, kwa Samia si tatizo, lakini lazima rais yeye na mifumo yake wajiridhishe kwamba mchakato wa katiba mpya hautaharibu nchi, hautaharibu ndugu wetu, umoja wetu, usalama wetu. Maadui zetu hatatumia mpenyo huo kuyumbisha taifa letu. Si jambo la kurupuka tu, jambo linahitaji fikra pana zaidi, utulivu mkubwa kabisa kabisa. Kubwa kabisa kabisa. Sababu hata leo watu wanasema mzee Upako, mbona ulikuwa usemisemi wakati wa Magufuli? Ungeanza wewe. Mimi wakati wa John nilikuwa nasema, lakini nilikuwa nasema kwa azali, sababu nilikuwa naona nafahamu hulka rais wangu. Kama unakumbuka mimi wakati JPM anazungumza habari za watoto wa kike wakipata mimba wasirudi shule, mimi nikahojiwa na kituo cha TV cha Mengi ETV, kipindi kinaitwa Wanawake Live. Sasa mzee Upako, rais amesema nini hiyo mnasema watoto wakipata mimba wasiende shule. Mimi nikajibu hivyo kwa azari kubwa, sababu najua moyo wa rais wangu. Na wakati wa JPM nadhani katika viongozi wa dini ambao walikuwa marafiki wakubwa sana wa JPM, kama alikuwa nao watano na mimi nilikuwemo. Mimi nilikuwa naongea na JPM hata usiku saa 8 kwa simu. Alikuwa dharau simu zangu JPM hata kidogo. JPM na Jakaya. Hata Jakaya tulikuwa tunaongea naye kwa saa akiwa rais wa nchi. Na huyu marehemu. Kwa hiyo mimi JPM nilikuwa ndo mtu wake katika viongozi wa karibu. Ndio maana kila zifa ya Ikulu nitakuwepo. Ataambia wasaidizi wake mzee Upako yupo hapa. Na nikiwepo anatambua uwepo wangu. Lakini nilikuwa najua kwamba hapa nikiongea hichi nitamuuzi rais. Kwa hiyo nilipotoa hoja hiyo watoto waende shule wasiende shule, nikasema kwamba tukisema waende shuleni ni ukakasi. Tukisema wasiende ni ukakasi. Sasa mzee Upako anasemaje? Sasa naiachia jamii hukumu yenyewe. Hivyo ndivyo, sababu kiongozi wa nchi hapewi ushauri ila anaomba ushauri. Mtu akishakuwa kiongozi wa nchi huwa hapewi ushauri ila yeye anaomba ushauri. Wanasema wanafalsafa. Mtu akishakuwa mkubwa, mkuu wa kampuni, mchungaji, askofu, padri, mtume na nabii wa kanisa, usimpe ushauri ila yeye akuombe ushauri. Ndio maana katika Biblia washauri walikuwa wanachaguliwa. Hutokee tu mimi nataka nimshauri rais. Nataka nimshauri mkurugenzi wangu. Mimi nataka nimshauri si mkuu wa majeshi. Yeye mkuu aseme wewe, hebu nishauri unasemaje kuhusu jambo hili? Ndio Torati na manabii. Ndio Zaburi na Injili. Kwa hiyo nasema mbona wakati wa JPM mlikuwa ungeanza kusema wewe. Na kimsingi wa Tanzania walikuwa waogopi kusema kama wanamwogopa JPM. JPM mimi JPM uongozi wake ninaukubali kwa 90%. 90 JPM bam bam. Na Mungu amrehemu rafiki yangu, apumzike kwa amani, rais wangu. Apumzike kwa amani. Tunaona na baadaye. Kufa ni faida. Hata mimi kesho yes, ametangulia tu. Lakini kwa siku nami nitalala kwenye mavumbi. Lakini uongozi wake mimi nilikuwa nakubali 90%. Sisemi 100, nasema 90. JPM kapiga kazi kwa namna yake sana tu. Aliyatenda aliyoyaweza, aliyasimamia aliyoyaamini, tena kwa moyo wa dhati, hata kama alikuwa mabaya, lakini aliyatenda kwa moyo wake wote. Na mabaya yapi bana? Mimi naweza kusema JPM haitaka tufike Kariakoo, alikosea tu njia, lakini haitaka tufike Kariakoo. Kwamba yeye alikuwa anataka tufike Kariakoo. Nenda wapi Kariakoo? Twendeni. Hii sio njia, twende. Tutafika. Ameacha hospitali, ameacha mashule, ameacha mambo mengi tu. Na kama kuna watu walinyamaza, msiwalaumu. Mlaumu katiba. Rais sio katiba hii mwenyewe Kambarage aliitia mashaka hii. Akasema katiba hii wakati wote nikiamua kuwa dikteta, hii inaniruhusu kuwa dikteta. Wanaogopa ile mabavu ya rais. Sio anaogopa mtu, rais mtu nani sija, sikuwa JPM tu, mabavu alionayo. Rais akikuonea huna mahali pa kujitetea.
Utajitetea wapi? Rais akikuonea huna wewe kujitetea. Kwa msolomu sana watu, mbona kwa JPM mlikuwa msemi? Mlikuwa msemi. Mabavu yale aliyopewa na katiba, mabavu yale. Manguvu ambayo rais anakuwa nayo. Rais anakuonea, unajitetea wapi? Kwa mkeo au kwa mmeo? Utajitetea wapi? Kwa msilaumu JPM, mlaumu katiba. Sio JPM. Katiba. Kwa sababu mnaishi kutokana na malezi. Sasa haleluya, kama sasa hivi mmempata Samia. Mshukuru Mungu sana. Sana tu kumpata Samia ambaye anaweza kuwasikiliza. Mnaweza mkaumia leo na bei ya mafuta, kesho akasema poleni, najua mnacho, najua maumivu yenu. Tutafanya namna tuwe watulivu. Shukuru ni Mungu sana. Sisi wakati ule wa Kambarage na wengine wote wakati Kambarage si nini unga bei juu, mafuta bei juu. Mwalimu alisema fungeni mikanda, na watu wake, wasaidizi wake, mawaziri wake wa fedha, fungeni mikanda. Lakini pia tumeimba hapo wimbo ayashime watu wote tusikilize ya viongozi. Masuala kirojazi. Ndio hawa viongozi wa leo, ndio kina Samia, kina Kassim Majaliwa, tuwasikilize viongozi wetu. Alisema Nyerere, Kambarage rais wetu wa kwanza, taifa hili liko hivi lilivyo leo, Kambarage ana mchango wa 80%. Amefanya Mwalimu kazi kubwa sana kulifinyanga hili taifa, kuitengeneza hili taifa kuwa taifa lenye umoja, undugu, mshikamano. Miongoni mwa nyenzo alizotumia ziko nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni Kiswahili. Aligundua Kiswahili hiki kitanisaidia mimi kuwafanya hawa watu wawe wamoja. Zile 20 ndio wasaidizi wake wale kina Jamal, kina mzee Comrade Kingunge Ngombale Mwiru, Comrade Mwakawago, sijui kina Msekwa hawa, vijana wake wale, Salma Ahmed Salim, na wengine wengi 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 wengi. Kule kwetu tulikuwa na waziri wetu alikuwa muda mrefu, alikuwa waziri wa elimu Makweta, Jackson Makweta. Sisi Iringa tulikuwa na mawaziri hao, tulikuwa na Makweta, tulikuwa na Mwakawago na Mayagila, mawaziri wetu wakati ule, watu wa Iringa ambao wako kwenye baraza la mawaziri. Mayagila alikuwa juzi juzi, lakini wakati wa Nyerere tulikuwa na Makweta, tulikuwa na Mwakawago. Ila pale Iringa mjini walikuwa wanagombea ubunge, wanashindana sana Mwakawago na huyu Mayagila. Kwa hiyo wanasema tusinungunike kama Wayahudi, tunaweza tusifike Kanaani. Tusikilize kauli za viongozi wetu Jumamosi ya leo ya tarehe 14. Nawatakia kila la Tanzania. Mpe gitaa langu. Kupenda kwa moyo wote. Fanya haraka. Akupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako tamu sana, nilalapo na kuwaza wewe, niamkapo ni heri kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nawatakia Jumamosi njema ya baraka, tulivu kabisa kabisa. Amani ya Mungu Baba ikae na sisi sote na hata milele.
Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania